Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa asfahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. يا أيها الناس، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، wapenzi wasikilizaji pamoja na watizamaji, naomba nichukue fursa hii adhim kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa muumba wangu na muumba wenu, lakini pia pamoja na kumtakia rehma na amani na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake wote. Kipengele cha pili, sina mengi isipokuwa leo nimezisoma kidogo baadhi ya ayati mutafarriqa zinazozungumzia ndoa, kwa sababu inshu ya leo mazungumzo yanalenga uwanja wake, na darsa ya leo imekaa sehemu kubwa ya taalimu ya somo. Mimi naipa umuhimu darsa hii, na kwa umuhimu wake nitumie kauli ya ulamau bulaghau wa fusaha, kauli ya wanawachuoni waliobobea katika ufikishaji na ufasaha, kauli yao wakisema airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu. Nataka nizungumzie tatizo tu, na hili ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Mwingine anaweza akawa nilivyoanza akawa tension yake ni kubwa kwamba nikajua kuna mawaidha yanamwagika, lakini kumbe ni hivi. Usitizame kichwa cha jambo, isipokuwa tizama atakaofuatia. Naam, nataka kuzungumzia jambo hili, lakini uhalisia wake. Na siku zote elimu hata kama ni mbaya, kujifunza kwake ni bora kuliko kuto kujifunza ile ilmu. Nimetenga muda, nimefanya mutala juu ya jambo hili na ninalifanya kwa amana na insha Allah, kwa sababu nimelichambua kwa uaminifu basi nataraji nitapata ujira, kwa sababu haya nitakayoyasema watakayoyatekeleza popote watakapokuwa na ujira wangu, hata kama wasiponishukuru. Lakini nafikiri kwa haya nitakayozungumza, inshallah tunaweza tukawa ili tatizo lisituondoke, lakini tunaweza tukawa tumelishambulia kwa kiasi kikubwa. Sio kila mara zote ukitaka kuzungumzia dhaifu aljinsia lirijal, tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume, sio mara zote tu ili uuze dawa, la mara nyingine tuzungumzie kama kutoa ilmu, lakini mara nyingine ni tatizo kweli lipo, na ifikie hatua asitokee mtu akasema shekhe mzima kanipa kitu hiki, pengine sijasaidika. Mara nyingine tukitia nia ya kuielewesha jamii vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, basi inaweza ikawa ni msaada kwao na kwetu pia. Ningependa mada hii ili ifurahiwe na watizamaji na wasikilizaji. Kwanza isiwe ndefu, iwe fupi, na nitajitahidi inshallah iwe kalmata wajiz, iwe neno fupi. Kichwa cha habari kinasema tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hapa tutajifunza chanzo na dalili, lakini na tiba tutajifunza leo inshallah. Jambo la mwanzo, shughuli ya tendo la ndoa huhusisha akili, lakini pia huhusisha homoni, huhusisha neva, misuli, hisia na mirija ya damu. Hivi vyote vinahusika sana, na hivi vyote ni lazima viwe sawa. Lakini pia tatizo la nguvu za kiume limeripotiwa katika wanaume watano, basi mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Subhanallah, ni maradhi yameingia kwa kasi. Samanini jamani, watu ambao mupo hapa mnanipiga picha, hizi kauli za wajuzi wanasema katika wanaume watano linaripotiwa mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, nasi hapa tupo karibia 10. Na imani kama maneno haya yako sawa, basi kuna mmoja ndani ya nafsi yake asema umeswip, hilo limo hilo. Ni kuonesha kwamba yana athari kubwa. Namba tatu, pia changamoto hizi changamoto za tatizo la nguvu za kiume huanzia miaka 35 mpaka miaka 47 na kuendelea. Changamoto ya afya kwa wanaume, tatizo hili changamoto zake mara nyingi huanzia miaka 35 na 35, 37 ndo zaharatu shabab. Pale Allah asema falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Alivyofikia ashudda, ashudda ndo hiyo miaka 35, 8 na kuendelea ndo ashudda. Hapo ndo kijana kibichi cha ujana. Ujana utamu wake ni kuanzia miaka hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi, na hata mimi nimekutana na wao, ni sahihi aljismi, na atanielewa atakayekutana na athari hii. Anakuta siku zote ana do well, alikuwa na wake watatu, future yake, target yake asema one day yes inshallah, nataraji kuongeza mke wanne, kwa sababu anasema sijawahi kutumia kidonge wala shida yoyote. Mwamba, na yeye ni mwamba, na ushuhuda kwa ahli zake. Lakini alipoingia miaka 35, siku moja fajiatan amefeli, na alivyoanza kufeli zinakuja zile tuhuma na dhana, Kwamba nilivyotoka kwa bibi wakati, kwa mke wa mwisho, kwa mke wa kwanza, basi ndo pale nkafeli. Bila shaka huyu amehusudiwa, bila shaka huyu amesihiriwa, kuna kitu kinaendelea hapa. There is something wrong over there. Kule kuna tatizo fulani fulani. Wajua mwanaume asikufiche mtu na Allah kuhifadhi. Mtu akija na tatizo la dhaifu jinsia, msikilize, na kama una uwezo wa kumsaidia mshike mkono umsaidie. Lakini kama huwezi, inshallah usiichukue senti yake, muache na mwambie ukweli. Usimpe majibu tu akalamba, mwambie utafanikiwa, kwa sababu hili tatizo la ajabu linapotokea, wallahi mtu anakata tamaa kwa mambo mengi sana. Unamkuta anajenga, anaweza akashindwa kumalizia nyumba yake, anaona kama ndo mwisho wa maisha. Sasa hii nyumba njenge ina faida gani? Anakuwa mwingi wa kukata tamaa, na wengine wamefikia hatua mpaka sasa wanalia kama watoto. In short, ni kesi moja kubwa sana, inachanganya na unakuwa unashindwa kuelewa kumetokea nini. Mara nyingine unakataa kadari ya Allah, unahisi kama nimeonewa, unakumbuka mengi na unaweka nadhiri nyingi kwamba mimi, lakini mbona sina sababu hizo, itakuwaje, kwa nini feli? Na unamkuta mtu hapo anashindwa kuwa na subira, anamwambia kila mtu, mwisho unamkuta anamwambia mpaka mama yake mzazi. Ni hali ya kuchanganyikiwa. Hakuna mwamba eti ashapuuza hili jambo, hiyo habari hakuna, hiyo habari hakuna. Kwa hiyo changamoto hizi zinaanzia kuanzia miaka 35 mpaka 47 na kuendelea, zinaanzia hapo. Na zikikukuta kwa umri wa miaka 35 ni lazima uchanganikiwe, kwa sababu unaweza ukamkuta mwingine ni baba yako ana miaka 50, alhamdulillah hajapata changamoto hiyo. Wewe unapata changamoto mapema, kwa nini usichanganikiwe? Tatizo hili huwanyima watu wengi raha duniani kwa kuwa na mawazo na hata kukata tamaa ya kila kitu. Chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hivi vyanzo hivi watu wengi hawavijui, na wangevijua yasingewakuta haya matatizo. Haya matatizo yana vyanzo vyake. Yajibu an tawaffuruha an yataallamaha likulli mu'minin wa mu'minatin. Ni wajibu kila muumini ajifunze mume na mke. Vitu kama hivi ni muhimu sana, hasa upande wa watu wanaume wajifunze, kwa sababu tuna kaida yetu tunasema alwikaya khairun min alilaj. Siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Ukija kutibu unaweza usipoe, lakini ungeijua kinga pamoja, pengine ungenusurika. Vyanzo vyake, kwanza, kuwa na lehemu, kuwa na cholesterol, mafuta mengi. Mtu akiwa na mafuta mengi mwilini na mtu kula vyakula sana vya mafuta bila kimeme, hajui, haijali afya, pia inamsababisha kupata baadaye tatizo la nguvu za kiume. Lakini jambo la pili, weight, uzito kupita kiasi, mavitambi makubwa makubwa, uzito mkubwa pia unasababisha mtu kuruzi. Watu wenye miili mikubwa mara nyingine wanakosa ufanisi, mara nyingine wanapoteza maskini uwezo wao kwa sababu ya ule uwezo. Kuna rafiki yangu mmoja alinisimulia, aliniambia bwana, Saudia mimi sikufika huko. Ambia Saudia kwenye haji, kwenye zile mambo zile za hukumu za wale watu waliofanya makosa kupigwa sijui bakora mia, wanapigwa na watu wanaitwa mabonsa. Asema bonsa ni mtu mwenye mwili mkubwa, basi ndo wanawekwa kule, lakini kwa sababu ya ile miili wanakuaga wale walioitwa na Qur'ani waitaje irba, irbatu min arrijal, wanakuwa matohash, hawana hisia, hawana hisia. Wa khuntha mushkil, hawana hisia. Akasema sasa kipindi hicho nilikuwa mdogo, nikasema sasa mtu akiwa bouncer ndo anapoteza.
Lakini mwili kuwa mkubwa ni tatizo pia vile vile, mtu awe mwili wake uendane na hali yake. Lakini jengine ambalo halina shaka ni chanzo cha tatizo la nguvu za kiume, kuvuta sigara kupitiliza. Uvutaji wa sigara ni very dangerous, hasa kwa afya yako, ili halina mjadala. Lakini na kunywa pombe kuliko pitiliza. Mwenyezi Mungu alielezea pombe kwa insaf pamoja na kamari, asma fihima ithmun wa manafi'u linnas. Aliongea kwa insaf, hakuikanyaga kwanza moja kwa moja, lakini alisema hii pombe ina manufaa na madhara kwa watu pamoja na kamari. Lakini wa ithmuhuma, madhara yao akbaru min nafi'ihima, ni makubwa kuliko faida zake. Kwa hiyo kitu kikishaelezwa hivyo, ikiwezekana kukiacha itapendeza. Kwa hiyo sigareti na kunywa pombe kupitiliza pia vile vile kuna haribu furaha, ni chanzo cha kufa mtu tendo la ndoa. Kitu cha nne, kula kiholela vitu tamu, vitu vya mafuta na sukari. Vitu vya mafuta na sukari. Kuna nchi nilitembelea, sina haja ya kuitaja. Nchi ile baadhi ya wanababa wengi ni wadhaifu sana katika tendo. Katika research yangu ya kidhaifu niloifanya, kila nyumba nilokuwa nikikaribishwa, hizi halua halua tamtam ni nyingi. Utakuta chai, kashata, kababu, vitu vitamu vitamu, viandazi, sukari nyingi. Mpaka nilipata kula wali wa sukari. Kuna wali fulani wa njano unakuwa wali tamu. Mpaka nikasema wananusurikaje na diabetes sawa, na kweli wengi wana sukari. Kwa hiyo pia miongoni mwa chanzo cha tatizo la nguvu za kiume ni kula vitu vya mafuta na sukari kwa kiholela. Lakini pia chanzo cha tatizo la nguvu za kiume kutopata usingizi. Kuna watu kutokamana na kazi zao hawalali. Hawalali kabisa. Hawalali, hawapati usingizi. Mtu akipata usingizi, usingizi ni tiba ya mwili mzima. Ndio maana wanaume minal mu'minina rijal walipokuwa katika vita vya Badri, Mwenyezi Mungu aliwateremshia usingizi, idh yughashikumun nuas. Usingizi una majina mengi, Maalim Dimoso niko naye, una majina mengi. Kuna sinatun, usingizi. Kuna an-naum, usingizi. Kuna raqada, kama wale watu ashabul kafi, usingizi wa muda mrefu. Lakini kuna nuas, kuna bidayatun naum, kuna qalilan min al-layli ma yahjaun, haja pia kulala. Usingizi una majina mengi, lakini kuna usingizi kidogo, kuna mwanzo wa usingizi. Lakini pia vile vile watu wakiwa hawana tabia ya kulala hawawezi kuwa wafanisi katika tendo na kuchelewa kulala. Ndio maana watu wa Badri Mwenyezi Mungu aliwafunika usingizi ili kuwatia nguvu. So ukilala japo dakika 5, ukiamka unakuwa attentive kidogo, attentive kidogo, na power na nashiti kidogo. Naam, wajalna naumakum subata. Kwa hiyo pia kutokupata usingizi, usijione hodari kutafuta pesa tu, afya yako ni muhimu sana na uijali afya. Jambo la sita linalokuwa chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni umri. Ni umri, uzee. Uzee, ardhazala al-umr. Pia mtu kupata uzee sana inasababisha asilimia kubwa ya wazee wamepoteza sifa hizi, ni wachache wachache ambao watabahatisha, lakini pia umri. Kwa hiyo wale wazee wenye miaka 90, 70, tamaa ipo moyoni, na washauri wajitahidi, lakini wasihangaike sana. Pia umri ni tatizo. Umri pia ni tatizo. Lakini pia nambari 7, sukari, BP pamoja na ulcers. Pressure hizo, diabetes na madonda ya tumbo, hivi navyo ni chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini nambari 8 pia matumizi ya madawa ya kichemical kwa wingi. Mwili umekuwa chronic, kila siku unakula madawa kwa maradhi uliokuwa nayo. Hili pia linasambaratisha hiyo habari.
Asante sana ndugu mtizamaji. Lakini pia namba 9, tabia za kujichua kwa muda mrefu, alistimna, masturbation. Jambo hili la masturbation ni vigumu sana watu kuepuka nalo, illa ma rahima rabbi. So ni katika hatua za ukuaji. Katika hatua za ukuaji 99% ya wababa wanafeli pamoja na imani walizokuwa nazo vifuani. Hata baadhi ya watu wengine wakaona basi ni jambo la faa. Mimi kwa uchunguzi wangu nasema halifai, kwa sababu pia nalo ni sababu ya upungufu wa nguvu za kiume. Ila kinachofaa kumsaidia mwanaume ni kuoa mapema, kwa sababu hakuna umri kwamba mtu atakiwa sasa aoe kwa umri fulani, bali akishakuwa mtu mzima itakiwa aoe. Ndio utamkuta babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Mzee Abdallah alimuoa mke wake akiwa na miaka 18 tu. Anaingia utu uzima haraka, anapata kuoa mke wake, wanapata kujihifadhi. Namba 10 pia inaosababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, hata majini mahaba. Majini mahaba. Majini mahaba wana mchango mkubwa sana kuharibu health, afya zetu. Jambo la 11, kuangalia picha chafu. Kuangalia picha chafu na kutohifadhi macho, wanaita pilau, picha za ex. Hizi zinasababisha watu kuharibu bongo zao, na ni makosa makubwa mtu kutizama vitu kama hivi. Mtu amtizame mke wake. Allah amesema, kulli lmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa baba wahifadhi macho. Ikitoka amri kwa Mwenyezi Mungu, wa kulla shara'il islamu fiha khairun wa salahu lilinsan, kila sheria ya Kiislamu ni bora na ina maslaha kwa mwanadamu. Uislamu ukikataza jambo au ukiamrisha jambo hutizama maslaha na mafsada, kutengenezeka kwa lile jambo na athari zake. Kwa hiyo Allah amesema koma kutizama wanawake. We haitoshi kila mwanamke macho juu na kuangalia vitu vichafu kwenye simu yako, hilo nalo litakukosti baadaye. Bora tukwambie mapema, usije ukasema hujaambiwa. Lazima tukwambie guys, vijana mnazichosha sana akili zenu kuangalia vitu vya ajabu ajabu, msitizame, msitizame. Na hata kwa upande wa mwanamke anaua hisia. Wako baadhi ya mabinti ni wari hawajaguswa, lakini tabia zao tayari chafu. Yuko chuoni lakini anatizama machafu kama haya. Hii ishakuwa jilun basari, kizazi cha kuonaona kila kitu. Takiwa tuwe jilun samaa, kizazi cha kusikia tu kila kitu, upewe instruction, upewe hidayati, irshadati. Lakini kila kitu wewe wajua hata kabla hujafundishwa mambo, huku ni kuharibika vile vile. Kwa hiyo kuangalia vitu vichafu hili ni kosa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya sisi wote alimkemea Sayyidina Ali, ambia ya Ali, la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alayka. Ewe Ali, usifuatilizishie angalizi la jicho la mwanzo kisha la pili. Fa inna al-ula laka, ile la mwanzo la bahati mbaya huandikiwi dhambi, hupati madhara, kisha umeona vitu vichafu unageuza uso wako. Wathania alaika, lakini la pili unaanza kudraw dhambi, na ile dhambi inakutesa kuanzia dunia yako. Leo hii wewe unalalamika sina ufanisi ndani. Ni mara ngapi wewe umejiepusha na kutizama wanawake? Imani hiyo sasa leo imekufa. Kila unapopita we ni halali man habba, unaangalia unavyotaka. Tunasema usije ukaambiwa hujaambiwa. Hiyo itakuwa ni alama muhimu. La mwisho, dalili za chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume. La mwisho, kuwa bize sana kimwili na kiakili. Kuwa bize sana kimwili na kiakili, pengine kusoma sana, kustudy hard au kuwork hard. Unafanya kazi kweli, una pain, una uchungu wa kufanikiwa, lakini waati au waata dhi kulli haqqin haqqahu. Haya maneno ya Mtume si yangu, alimwambia ndugu yake mwenye jina kama mimi, somo yangu Uthmani ibn Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume Muhammad, na hata siku ya kufa Mtume alimwagia katika kaburi lake maji.
Alimwambia, fa inna libadanika alaika haqqa wa inna lizaujika alaika haqqan wati dhi kulli haqqan haqqahu haqqa haqqun haqqa. Basi wewe Uthmani, mwili una haki, upe haki. Kama huu ni muda wa kurelax, kupumzika, usio unapumzika huku na watch TV, achana na hizo habari, lala mpaka umalize. Ikiwa ni time ya kufanya kazi, basi ujiweke masaa fulani nitafanya kazi, si muda wote kazi tu. Pia chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume ndugu zangu ni kuwa bize sana kiakili na kimwili. Lazima hivi vitu viwe na nidhamu.